Movement nyingi mnazoziona sasa hivi miaka 10 ijayo zitakuwa ni irrelevant. Watumishi wengi wanakusanya watu mikesha sasa hivi inajaa, ila miaka 10 ijayo kwa sababu hawana system zaidi ya kutembelea upepo wa sasa hivi, miaka 10 ijayo hawakusanyi watu tena. Hakuna anayewasikiliza kwa sababu waliokuwa wanawasikiliza wameshawaona, wameshawasikia, hawana kipya cha kuchukua. Kwa hiyo watakimbilia kwa mwingine mpya anayekuja. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo point ya msingi ipo kwenye maneno haya, akishakutumikia shauri la Bwana kwenye kizazi. Kwa hiyo kila mmoja una kizazi chako tu. Mungu akikuhurumia anakuacha kizazi kinachofuata uwe kocha, sio mchezaji. Wale ambao wanapenda football wanaelewa kwamba Ronaldinho hajafa. Ronaldinho Gaucho amekufa. Samuel Eto'o, nani tena, Xavi, Iniesta, wale waliotengeneza Barcelona ya moto. Wapo hawapo? Wanacheza? Hawachezi. Kwa nini hawachezi? Muda. Sio kwamba hawana ubongo wa mpira. Ubongo wa mpira upo, ila mwili haupo. Ubongo wa mpira upo, lakini energy ya mwili haipo. Kila jambo limefungwa kwenye majira fulani, ambao huo ndo muda unaweza ukaenda mpaka prime yako. Ukivuka hapo unakuwa liability, sio tena asset. Sasa muda huu ambao nyewe mnauita ujana.